Four Points Hoteli and Multipurpose Hall, the home of passions and hospitality, ni hoteli bora kabisa yenye huduma za kisasa. Four Points Hoteli ipo jijini Dodoma, maeneo ya Kisasa Mbuyuni, karibu na St. Gaspar. Ufikapo katika hoteli hiyo utapata huduma bora kabisa za malazi, chakula na vinywaji. Lakini pia hoteli hiyo inatoa huduma mbalimbali ikiwemo kumbi za mikutano na sherehe mbalimbali. Aidha, hoteli hiyo pia inatoa huduma za michezo mbalimbali kwa watoto ikiwemo swimming pool kwa wakubwa na watoto. Karibu Four Points Hoteli tukuhudumie. Kama mawasiliano zaidi tunaweza kuwasiliana kwa simu namba 255 24 2395014 au kwa simu ya mkononi 756 16 72 42 au kwa barua pepe alpa86keep@yahoo.com. Karibu Four Points Hoteli tukuhudumie kwa huduma bora kabisa.
Lilikuwa ni kama kuna wazo la kurejesha Bunge Live. Sasa niseme hivi, hili ni jambo ambalo linazungumzika na wacha tujaribu kuona sababu zilizofanya wakati ule lisiwepo na sasa liwepo, na tutazungumza na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, alafu tuone namna ya kulifanyia kazi. Lakini na ninyi kama waandishi wa habari lazima tutahitaji mawazo yenu, kwa sababu wakati mwingine bunge kuwa live ni hoja nzuri ukiitazama tu hivi juu, lakini lazima utazame ni kitu gani pia kinaenda live kwa hao wananchi. Kwa hiyo nafikiri ni mambo ambayo sisi tunaweza kushauriana kwa maana ya sisi kama bunge, upande wa serikali, lakini na ninyi kama wahusika, kwa sababu hata ninyi kama waandishi wa habari si kila kitu ukienda mahali utataka kuripoti kama habari. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo tutatakiwa kufanya kazi kwa pamoja, alafu tuone tunalifanyiaje kazi jambo hili. Lingine ambalo lilitaka ufafanuzi kutoka kwa mzungumzaji wa kwanza ni kuhusu kesi kwa maana ya malalamiko kutoka kwa mtu ambaye ni nje ya wabunge, ambaye anaona kuna jambo fulani pengine hajatendewa haki kwa namna lilivyosemwa bungeni. Sasa hili niseme kwa sababu liliulizwa kama mimi je nitaruhusu ama vipi. Hili jambo liko kikanuni, halitegemei mtu aliyeko pale, liko kikanuni. Kama kuna mwananchi anayeona amekosewa kwa maelezo yaliyotolewa bungeni, anaruhusiwa kabisa kuja, na kanuni zimeweka wazi utaratibu. Anaandika barua kwa spika kwamba mchango wa mbunge fulani, si lazima yeye aseme kwamba ulikuwa wa tarehe ngapi, kwa sababu sisi taarifa tunazo. Akishajua ni mbunge gani, anaandika barua ya malalamiko. Anapoandika yale malalamiko yake, basi sisi tunayafanyia kazi kama ambavyo umetoa mfano mzuri kwamba yameshawahi kufanyiwa kazi huko nyuma. Kwa hiyo ni jambo la kikanuni kabisa, na hata wabunge wenyewe kwa sababu huwa mnafuatilia hapa na pale, hata wao wenyewe wakituhumiana mle ndani huwa tunachukua hatua. Mwingine anaweza kuwa amesemewa jambo ambalo ni la uongo lakini ni mle ndani, au mwingine anaweza kuwa amesema jambo la uongo lakini kuhusu serikali. Hizo kanuni pia zipo na zinaendelea kufanya kazi. Atakuwa anatuhumiwa, alafu maamuzi yatachukuliwa. Mzungumzaji wa pili amezungumza kuhusu mimi labda naonaje kama naona ni jambo zuri au naona bunge lingekuwa tofauti na hivi lilivyo, kwa maana ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambao yeye ameita wabunge wa chama kimoja ni wengi zaidi, japo sita. Mimi tazama mimi si yumba wa